Sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuihubiri Injili kwa makabila 12 ya Israeli ambao kwa hivi leo ni Manigro, Hindi Wekundu na Malatinas, na ujumbe wetu unahusu toba. Kwa hiyo kabla hatujaenda mbali sana, tutaanza kwa kumpa sifa na utukufu ni Yahawa Bashem Yawashai Bashem Lakakadashi, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa lugha ya zamani ya Kiebrania, ambapo watu wanamuita Yehova, Jehova, Yawe, sijui nani, bila kufahamu jina lake anaitwa Yahawa, inayomaanisha aliyepo au mzee wa siku.
Yahawa Baashem Yawashai Baashem Laka Kadash.
Baashem ni kwa jina la Yahawa Shaini, mnayemuita Yesu Kristo bila kufahamu jina lake anaitwa Yahawa Shaini. Baashem tena ni kwa jina la Kadashi, ni jina la Roho Mtakatifu kwa lugha ya zamani ya Kiebrania, au tunaita Zelashawani Kadashi. Hiyo Zelashawani Kadashi inamaanisha the whole tongue. Kwa hiyo tuko tena hapa kukuhubiria kuhusiana na toba kama kawaida. Unaona? Tupo wa Marekani wanakuambia uliona ile ulivyolala kwenye bajaji. Hayo ndio bajaji ikifanya tu hivi kidogo wanakufa. Inatoka inaruka. Wamarekani wanakwambia tuko hapa kusing to the choir. Yaani kwamba tunaimba sasa vile tupo hapa kupigia mbuzi gitaa. Unaona? Wewe ushawahi kama wachungaji ushawahi kumuimbia mbuzi wewe ukaona? Mimi nishawahi kujaribu. Nishawahi kumuimbia mbuzi mimi nikaona nilipokuwa mtoto. Mbuzi haimbiwi, mbuzi haimbiwi. Kwa hiyo tuko hapa kuhubiri kuhusiana na toba kama nilivyosema. Unaona, twende kwenye Isaya 40.
Hiki ni kitabu cha Isaya sura ya 40. Nasema, watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu Yahawa Baashem Yawashai. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha,
Kwa hiyo tupo kusema na mioyo ya Yerusalemu, ambayo hiyo Yerusalemu inaongelea wana wa Israeli. Tupo kuwaambia kwamba vita vyao vimekwisha, hiyo ikiwemo utumwa, ikiwemo ukoloni mamboleo, ikiwemo mambo ya rushwa, rushwa iliyokisiri hapa Afrika, hiyo ikiwemo mmomonyoko wa maadili, hiyo ikiwemo kuwa nyuma ya kila taifa hapa duniani, sisi kama wana wa Israeli. Tuendelee.
uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote.
Kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu. Naona, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu. Hiyo adhabu maradufu ilikuwa inaenda kwenye laana za sheria. Kwa hiyo sasa hivi tunaelekea sehemu ambazo adhabu za Yerusalemu au wana wa Israeli zinafikia mwisho. Ndio maana sasa hivi unaona wewe Bantu au kwa Kiingereza tunasema Negro, una uwezo wa kumiliki nyumba saba, una uwezo wa kumiliki biashara zako. Ukienda kwa mfano kule Kariakoo, Wakinga wamekuwa maarufu mpaka wamewafukuza Wahindi na Wasomali. Hiyo haikutokea kwa sababu Wakinga ni mabaili sana au kwa sababu wao wanaloga sana, kwani miaka 10 iliyopita walikuwa uchawi, kwamba uchawi ndio ulikuwa au. Hiyo ni kwa sababu utumwa wetu unafikia mwisho. Ha? Hiyo ni kwa sababu utumwa wetu unafikia mwisho. Unaona, utumwa wetu unafikia mwisho, ndio maana unaona sasa hivi mambo hayako tight kama yalivyokuwa miaka 20 iliyopita, miaka 40 iliyopita, 70 au miaka 100 iliyopita. Sasa hivi tunafikia mwisho. Ndio maana unaona watu weusi wengi hasa wanaotoka Afrika Magharibi wengi wanaenda China kusoma. Wengi wanaenda China kusoma. Kwa mfano ukienda sasa hivi vyuo vikubwa vya Marekani kuna wa Nigeria wengi kule kama maprofesa wamejaa kule. Ndio maana unaona West Africa muziki wao unaenda dunia nzima. Yule ni Juda yule, muziki wake unaenda dunia nzima kwa sababu utumwa wetu unafika mwisho. Ndio maana unaona sasa hivi kuna matajiri kama kina Dangote, kina nani, kuna ma entertainer ambao ni matajiri tofauti na miaka 1000, miaka 100 iliyopita au miaka 70 iliyopita. Kipindi kile ukienda miaka ya au tukienda karne ya 19, sasa hivi tuko karne ya 21, karne ya 19 kuingia karne ya 20. Marekani, mabarabara Marekani yalipokuwa yanatengenezwa, watu weusi walikuwa huruhusiwi hata kutembea pembeni ya barabara. Unaona? Hata mbwa anaruhusiwa kutembea pembeni ya barabara, lakini watu weusi walikuwa hawaruhusiwi kutembea pembeni ya barabara. Hiyo ni segregation. Katika karne ya 19 kuja karne ya 20. Hapo juzi unaona kipindi hicho mwanamke wa kizungu alikuwa akiita polisi kwamba anasema kwamba nimeliona hili niga linaniangalia vibaya, sikupenda macho yake. Unawekwa jela miaka isiyohesabika. Au kuna watu wengine wamekuwa jela baadaye, baada ya miaka 40 ikaja kugundulika kumbe hakumbaka. Hapo anayekuja kusema hivyo ni mwanamke mwenyewe bwana.
Ishakuwa libibi.
Nianza kusema kwamba sio naona guilt, naanza kusema bwana hapana, huyu jamaa miaka 40 jela. Esau huyo. Miaka 40 jela umekaa. Lingine hilo. Ni yale yaliyo mstari ile. Mengine. Unaona? Ndio mambo tuliokuwa tunaongelea hayo. Kwamba utumwa wetu umefika mwisho. Unaona Esau yupo kwenye bajaji. Wao wanaona kwamba hiyo ni kawaida, kwamba ni kausafiri fulani kirahisi, lakini hiyo ni the curses. Unaona? Taratibu na taratibu na taratibu. The curses zinamwangukia Esau. Sasa hivi yuko huko anapanda bajaji. Anapanda bajaji na mbeba mizigo ambao ananuka jasho. Hana gari yule, hana V8 yule. Zamani walikuwa wanaendesha madefender haya, ma Land Rover ndio walikuwa magari yao. Zamani wazungu wakija Afrika walikuwa wanaendesha ma Land Rover. Sasa hivi wakija Afrika anapanda bajaji. Anapanda bajaji na Mwafrika anayenuka jasho. Unaona? Kwa hiyo sasa hivi tunaongea kitu ambacho kinatendeka sasa hivi. Hatuongelei scenario za kwenye movie ya Kihindi kwamba mtu ameruka juu ya dirisha la ndege alafu akakanyaga chini. Ndege mara nyingi kilomita kama 2000 huko juu. Hatuongelei picha la Kihindi hapa, tunaongelea mambo ambayo yanatendeka sasa hivi. Wazungu wanakimbia Ulaya huko wanakuja kwenye dunia ya tatu kwa sababu mambo Ulaya yanakuwa magumu. Mmomonyoko wa maadili, mfumuko wa bei na maisha kuwa magumu, hakuna usalama. Kwa mfano kama niliona video sijui ni jana au leo kwamba anakuambia sasa hivi wanawake wa Marekani, sijui ilikuwa ni jimbo gani ile, sijui ni New York au wapi, wanaenda wamevaa extra layer za nguo wakiogopa kuwahala, wakiogopa majabaa kwamba yatawashika nini. Kwa hiyo umagharibi sasa hivi unakuja mwisho.
Ule umagharibi ambao watu walikuwa wanaona ni kama bullet proof. Unaona? Sasa hivi kupitia unabii unakuja mwisho. Unaona, hebu endelea kusoma hapo.
Mstari wa 3. Sikiliza, ni saa mtu aliaye, jitengezeni nyikani njia ya Bwana,
Itengenezeni nyikani njia ya Bwana. Hiyo kwanza ilikuwa inaenda kwa Marekani. Hiyo ilikuwa ni symbolic kwa Marekani. Unaona?
nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu Yahawa Baashemu ya Washai.
Moja kati ya sifa ya jangwa ni nini? Hiyo ilikuwa inatabiri kuhusiana na kuja kwa Yohana Mbatizaji, lakini vile vile katika pointi nyingine inaweza ikawa inaongelea Marekani, kwa sababu Yohana Mbatizaji alikuja Marekani pia. Tengenezeni njia ya Bwana jangwani, kitu ambacho ni kitu ambacho ni adimu jangwani ni nini? Maji. Na maji yanasimama badala ya uelewa wa neno la Mungu. Unaona? Ndio maana Yahawasha anakuambia aniaminie mimi tumboni mwake mta nini? Mta flow nini? Kwamba river of living water. Yeah? Kwa sababu hiyo ilikuwa inaenda kwenye true wisdom, knowledge and understanding. Tuendelee. Yanyosheni mapito yake, eh?
Mstari wa 4. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa.
Mrudia hapo.
Kila bonde litainuliwa
Kila bonde litainuliwa,
na kila mlima na kilima kitashushwa.
na kila kilima na mlima itashushwa. Kilima na mlima inawakilisha mataifa. Kila mlima na kilima au kila taifa ambako wana wa Israeli wamesambaa kutumikia maadui zetu utumwani, kote huko kutasambazwa. Kwa mfano kama sasa hivi Wachina wanakuambia watatawala baada ya Marekani, hiyo kitu haipo kwenye Biblia. Unaona? Hiyo kitu haipo kwenye Biblia. Kwenye Biblia zimeandikwa tawala nne. Tunatawala tunaoishi sasa hivi ndio ya mwisho, ambaye anatawala Esau ambaye ndio mzungu. Pale mbele ukienda ukaangalia kwenye wale wanyama wanne wa Danieli, hakuna mnyama wa tano ambaye ni Mchina. Unaona? Ambaye kwa kwenye Biblia tunamuita Moabu. Hakuna Moabu kutawala baada ya hapo. Wa mwisho ni Esau. Kwa hiyo mataifa wanafikiria kututawala milele. Na Wachina nao wanafikiria kuja Afrika kuchukua ardhi kama alivyofanya mzungu. Hicho kitu hakipo. Unaona? Kwamba mataifa wao wanafikiria kwamba sisi wa Afrika watatutawala milele, sisi wa Afrika watatufanya kama wao wanavyotaka, sisi wa Afrika huku wanatunyonya mpaka kwa kama kuna majamaa ukienda kule Buzwagi, ukienda kwenye machimbo madini, machimbo ya nani? Machimbo ya dhahabu Buzwagi kule Kahama Shinyanga. Kuna mikataba mingine ya madini unaenda mpaka miaka 100. Mtu anachimba ardhi yako miaka 100, anachimba dhahabu miaka 100. Ina maana mtu amechukua kaeneo kama hata Mwanjelwa, anachimba dhahabu miaka 100. Unataka kuniambia baada ya miaka 100 kutakuwa na ardhi hapo? Kwa hiyo hiyo kwa Kiingereza ndio tunaita perpetual slavery. Ni utumwa wa milele. Wazungu wakikaa kwenye mikutano yao huko sasa hivi wamekutana kwenye mkutano lao linaitwa G7, ambayo hiyo G7 ni mataifa yenye nguvu saba, mataifa yenye uchumi mkubwa saba kule. Wanakutana huko wapi? Wanakutana Japani. Wewe unadhani wale mataifa yenye nguvu saba wakikutana huko Japani wanaongelea nini? Wanaongelea jinsi ya mbinu za kuendelea kutawala wewe. Unaona, wanaongelea mbinu za kuendelea kumtawala mtu mweusi. Unaona? Wanaongelea mbinu za kumfanya mtu mweusi aendelee kuwa mtumwa. Wanaongelea mbinu za kumfanya mtoto wako awe shoga. Unaona? Wanaongelea mbinu za kuendelea kukuza deni la taifa.
Mzigo wa madeni kwa
Ni ukoloni mamboleo huo. Kwa hiyo wanafikiria kwamba watatutawala milele. Unaona? Hiyo kitu hakiwezekani. Hicho kitu hakiwezekani kwa sababu unabii ni sawa na Mandonga anavyokuambia, ni kama ndoige inaenda mbele na kurudi nyuma. Wewe unapofikiria kumtawala mtu milele, wewe ushatanguliwa mbele. Unaona? Ushatanguliwa mbele. Tuendelee kusoma hapo.
Na Palipopotoka patakuwa pamenyoka,
Palipopotoka patakuwa pamenyoka kupitia roho ya Yahawa Bahashem Yahawashai. Palipopotoka ni wapi? Palipopotoka ni kwa mfano labda mtu anakuambia Yesu ni mweupe. Wewe ulimuona, wewe ulikuwepo kule wakati alipigwa picha au? Au anakuambia kwamba wana wa Israeli walikuwa ni weupe, watu wenye akili hapa ni weupe, kila kitu ni mweupe. Hapana, huo ni upotofu. Hapo ndipo palipopotoka. Palipopotoka patanyoshwa. Tuendelee.
na palipoparuza patasawazishwa, na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja.
Utukufu wa Bwana utafunuliwa kwa nini? Kwanza utafunuliwa kwa njia ya uelewa sahihi wa maandiko. Tupo hapa kukuambia kwamba utawala wa Esau umefika mwisho, na baada ya hapo hakuna cha kutawala Mchina, hakuna cha kutawala. Watakaotawala baada ya hapa ni wana wa Israeli ambao ni makabila 12 ya mzee Yakobo, ni familia ya mzee Yakobo. Hakuna cha kwamba mimi ni Mchina ninaweza nikajiunga na nyie. Kwa mfano ukienda wakati tunajenga hekalu mara ya pili, tulipotoka kwenye utumwa wa Babeli tukawa chini ya utumwa wa Media and Persia. Unaona, tukawa tunajenga hekalu mara ya pili, mataifa wakawa wanaomba kwamba sisi Mungu wa babu zenu na sisi tumekuwa tukimwabudu, na sisi ni Mungu wa babu zenu tunamuelewa, kwa hiyo tunaomba tujenge pamoja na nyinyi. Mababu zetu akawaambia nyinyi hamna memorial in Jerusalem. Ukienda kwenye hiyo neno memorial utapata neno monument. Ukienda kwenye hilo neno monument utapata neno Sayuni. Ukienda kwenye hilo neno Sayuni utapata wana wa Israeli. Hiyo ikimaanisha taifa pekee ambao Biblia iliandikwa kwao na wokovu ni kwa ajili yao ni wana wa Israeli, kwa sababu kujenga kwa hekalu hiyo ilikuwa inawakilisha ujenzi wa hekalu la tatu, ambalo ujenzi wa hekalu la tatu ni hekalu la kiroho. Ujenzi wa hekalu la tatu ni wa kiroho. Twende kwenye nani, Ufunuo wa Yohana 11 11.
Hiki ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 11. Nikapewa ngozi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujudio humo, na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, wala usiipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipima hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujudio humo.
Anakwambiwa rudia hapo kuna.
Nikapewa mwanzi kama fimbo,
Anakwambia nikapewa mwanzi kama fimbo. Tuendelee.
na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu.
Kwa hiyo tunaona ule mwanzi unatumika kupimia. Ni sawa na kwa leo unaita pima maji, au kwa Kiingereza tunasema a measuring stick. Wewe unapokuwa unajenga nyumba unaona hawa watu wengi siku hizi wanakuwa kuwa ovyo ovyo. Mimi nishawahi kujenga nyumba, pima na pima maji pale, kinachozidi unaenda unakata swali, kinachozidi unakata kuangulia, unaona?
Au nakupiga na nyundo.
Kwa hiyo ndio maana yake hapo. Hiyo measuring stick hiyo ni Biblia hapo, au kukwangua hiyo inaongelea wana wa Israeli ambao kwa sasa hivi sio fungu lao kuokoka au kulielewa neno. Kwa hiyo watapunguzwa. Umeona? Tuendelee.
Na hao wasujudio humo,
Na hao wasujudie humo. Kwa hiyo ili hekalu ilikuwa inamaanisha ni watu fulani ambao ni wana wa Israeli. Tuendelee.
na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, wala usiipime.
Kwa sababu wao hawana sifa za kutengeneza hekalu, ambalo hekalu kwa sasa hivi ni la kiroho. Hiyo ikimaanisha kwamba wokovu si kwa ajili ya mataifa. Unaona? Hebu nenda kwenye nani, kwenye Nehemia hapo tuambie. Nehemia 2. Nehemia 2:18.
Hiki ni kitabu cha Nehemia sura ya 2 mstari wa 18. Inasema, nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliyoniambia. Nao wakasema, haya na tuondoke tukajenge. Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema.
Kwa hiyo hawa ni wana wa Israeli walikuwa wanatoka miongoni mwa mataifa wanaenda kujenga hekalu la pili. Unaona, ambalo Nebukadneza aliliangusha. Alichoma kwa moto akaliangusha. Kwa hiyo Nehemia yeye alipata kibali mbele za mfalme wa Mid, akaenda kunini? Akaenda kujenga hekalu. Endelea hapo.
Lakini waliposikia Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni na Geshemu
Kwa hiyo waliposikia mataifa
Mwarabu walitucheka, wakatudharau, wakasema, ni nini neno hili mnalofanya?
ndio kama sasa hivi mataifa na watu wetu, kwa sababu watu wetu ambao hawaamini katika Injili wanafananisha na mataifa, wanatucheka, wanasema kwamba ni nini hii mnayofanya. Unaona? Kwa sababu hawaamini katika Mungu wa Israeli. Watu wanakwambia kwamba wanaenda kanisani, lakini ukiwahubiria Biblia wanaanza ni emotion kwa Kiswahili. Wana catch.
Pata hisia.
Wanapata hisia zao. Unaona? Wanataka
Wanahemkwa.
wanakuwa kwenye mihemko kama wanawake. Unaona? Hawataki kuelewa madhumuni ya Mungu. Sababu madhumuni ya Mungu yameandikwa katika Biblia. Na moja kati ya madhumuni ya Mungu ni kwamba mwanamke haruhusiwi kufundisha Biblia. Unaona, hiyo imeandikwa katika kitabu cha Wakorinto. Kuna Wakorinto, Wakorinto alafu kuna Timotheo. Unaona? Ukiwaambia watu mambo kama hayo wanaanza kutafuta namna za kuzunguka. Oh, sijui nini na nini, tufanye hivi na hivi. Wanatafuta namna roundabout way za kuzunguka pale. Lakini Biblia inasema mwanamke haruhusiwi kuhubiri nini na nini na nini. Wao hawataki kuelewa. Tuendelee.
Mtaasi, tunaendelea na Nehemia. Je, mtaasi ninyi juu ya mfalme? Ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga, lakini ninyi hamna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika Yerusalemu.
Kwa hiyo Nehemia akawaambia mataifa kwamba nyinyi hamna kumbukumbu katika Yerusalemu. Hiyo ilikuwa inamaanisha kiroho kwamba mataifa tofauti na Israeli hakuna wokovu kwenu.
Hiyo neno memorial linaenda kwenye neno la Kiingereza monumental. Unaona? Hawana kumbukumbu katika Yerusalemu. Na ukienda kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 21 anakuambia nikatazama nikaona Yerusalemu mpya inashuka kutoka mbinguni. Ile Yerusalemu mpya sio majengo kwamba magorofa atashuka, hapana. Ile Yerusalemu mpya ilikuwa inaongelea wale 144,000 wanaotoka katika makabila 12 ya Israeli. Wale ndio Yerusalemu mpya. Unaona? Ndio maana akaendelea akakwambia amepangwa kama mwana nini? Mwana harusi. Unaona? Ile Yerusalemu mpya imepambwa kama mwana harusi. Sasa wewe unataka kuniambia ni gorofa lile? Kwamba gorofa linaweza likawa limepambwa kama mwana
Ufunuo Yohana 21. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita,
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Hiyo ilikuwa haimaanishi kwamba hii nchi itaangamiza itoweke na mbingu itatoweka. Hiyo ilikuwa inamaanisha ni utawala mpya. Unaona?
wala hapana bahari tena.
Wala hapana bahari tena, wala hapana Amerika tena, wala hapana NATO tena.
Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu.
Kwa hiyo hii Yerusalemu mpya ilikuwa inaenda kwa watu. Unaona? Hii Yerusalemu mpya hapa ilikuwa haimaanishi magorofa. Unaona? Nini haya? Sababu anaruhusiwa kupita kwenye highway. Unaona? Kwa hiyo Biblia inakwambia, rudia tena.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
Kwa hiyo mbingu mpya na nchi mpya ilikuwa inaenda kwenye utawala. Au Wakristo wanakuambia sema wasemaga wanatumiaga neno messianic age. Messianic age wanasemaga kipindi ambako Yahawasha atakuwa anatawala. Tuendelee.
Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Kwa hiyo Yerusalemu mpya ilikuwa iongelei majengo kama anavyokuambia sisi huko mbinguni kuna gorofa lako. Huko mbinguni hakuna gorofa lako. Kwamba wewe unapokuwa unafanya mema sana huko mbinguni wamekuwekea gorofa lako. Hakuna gorofa lako huko. Wewe hapa duniani hauna hata kiwanja, unataka huko mbinguni ukawe na gorofa lako, umelitoa wapi? Hii Yerusalemu mpya hapa alikuwa anaongelea 144,000 wale 12,000 kutoka katika makabila 12 ya Israeli wanatengeneza watu 144,000. Hiyo ndio Yerusalemu mpya. Unaona? Huyo ndio bibi harusi.
Hiki ni kitabu cha Yeremia sura ya 6 mstari wa 2. Binti Sayuni aliye mzuri mwororo nikamkatilia mbali.
Anakwambia kwamba binti Sayuni aliye mzuri na mororo nikamkatilia mbali. Kwa hiyo Sayuni, Yerusalemu hiyo ilikuwa inamaanisha watu, ilikuwa inamaanisha wana wa Israeli. Unaona? Na hiyo Yerusalemu mpya ilikuwa inamaanisha wana wa Israeli. Jana ile tuliangalia ilikuwa ni
Makabisa makabia. Yeremia ndio tumesoma Yeremia
Isaya 52.
6.
52.
Hiki ni kitabu cha Isaya sura ya 52 mstari wa kwanza. Amka, amka, jivike nguvu zako, e Sayuni,
Amka amka, jivike nguvu zako e Sayuni. Kwa hiyo hapa alikuwa anaongelea watu kwamba alikuwa anamaanisha kwamba mlima Sayuni utasimama ujivike nguvu. Endelea.
jivike mavazi yako mazuri, e Yerusalemu mji mtakatifu.
Jivike mavazi yako mazuri Yerusalemu mji mtakatifu. Na mavazi ilikuwa inaongelea uelewa halisi wa maandiko, sio uelewa wa maandiko kulingana na muziki. Haleluya. Unaenda kwenye komenda utakuta jamaa muziki au Messi. Na Isaac Newton mwanangu lipogo. Sasa kulionaga Isaac Newton? Isaac Newton kwenye commentary za Bible lipo.
Ilikuwa lina kombe.
Yaani Isaac Newton ni mwanazuoni wa Biblia. Ulikuwa hujui?
Skola.
Kwenye kitabu cha Ufunuo na Daniel. Yaani Isaac Newton ametumia kama 3 ya 4 ya maisha yake kusoma Biblia.
Kuielewa Biblia. Jaribu.
Ametumia 1 ya 3 kwenye sayansi kujaribu kuelewa Biblia.
Mbili ya tatu, moja ya
Na aliwekaga akaestimate mwisho wa dunia utakuwa 2050 na kulingana na estimation yake. Huyo ni Isaac Newton ambaye alikuwa wazungu wanakwambia alikuwa fascinated na kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo, elimu ambayo alinyimwa, lakini sisi ambao tunakaa kwenye chumba kimoja ambacho kieleweki tukapewa, na huyo ndio Mungu. Unaona? Ndio maana Biblia inakwambia Mungu angalii kama wanadamu wanapoangalia. Unaona? Sisi tunaweza tukaongea sana, lakini at the end of the day Mungu ndio, hii ni programu yake, hii ni programu ya Mungu. Ameamua kumpa mtu mmoja maarifa, mwingine akamnyima, mwingine akamfanya kuwa miongoni mwa 144,000, mwingine akawa a two set. Mwingine amewafanya kuwa wa thamani, wengine akawafanya kuwa watu wa kawaida. Unaona? Hebu endelea kidogo hapo afu tunaenda kwenye Isaya 45.
Kwa maana tokea sasa hataingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi.
Kuna watu ndio maana the Southern Kingdom Juda alikuwa anawaitaga Manorthern kwamba hawajatahiriwa. Ikimaanisha maana kutahiriwa hiye ndio ilikuwa ni kama uso wa the Old Covenant. Ilikuwa ni kama vile token. Kutahiri mtoto wako ilikuwa ni kama token ya wewe kuwa kwenye the Old Covenant. Kwa hiyo mtu anakuambia wewe ni uncircumcised, anamaanisha kwamba yani wewe basically you're not an Israel. Ndio alichokuwa anamaanisha pale.
yaani
Ulisi umetengwa na ulisi.
Umetengwa mbali na urithi wako, ndio alichomaanisha. Hiyo akimaanisha ukienda mbali zaidi sasa kufafanua mbele zaidi, salvation is not for you. Ndio maana Apostle Paul, Mungu yani hawa akajitengea apostle kwa ajili ya Magentile kuwaelewesha watu, na akajitafutia ambaye mtu ambaye alikuwa ni mwalimu wa sheria, akawa na ila Apostle Paul alikuwa anaenda kwenye Agano la Kale anavyolifafanua. Kwa hiyo ni mnyama yule. Unaona? Kwa hiyo ndio hapo sasa anaposema kwamba hebu turudie hapo kwenye Agano la Kale.
Kwa maana tokea sasa hataingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi.
Yeah. Kwenye Agano la Kale asiyetahiriwa ni nani? Asiyetahiriwa ni mataifa. Sababu mataifa wewe una hiyo ilikuwa ni nani? Ni agano. Wewe unatahiri hivi wewe. Hiyo ilikuwa ni agano, hiyo ni more spiritual, ikimaanisha wa mataifa. Kwa hiyo kwenye ufalme wa mbinguni wa mataifa hautawahusu basically.
Hata lile tulikuwa tunalizungumzia li Jacobo nani lile Makongo.
Maponga.
Nakwambia Biblia ni kitabu cha watu weusi, kwa sababu watu weusi ndio walikuwa wanatairi. Wale mazungu walikuwa wanatairi, sisi ndio tulikuwa tunatairi.
Wazungu hawatahiri. Mpaka leo wazungu hawatahiri. Mpaka kuna jamaa mmoja wa Ujerumani rafiki yangu alikuwa ananiambia hajatahiriwa, lakini mwangalia jamaa mbona alikubwa sana.
Akaniambia akawa anahangaika, ananiambia bwana, kutailiwa huku Ujerumani ni kazi. Sasa ni kama Afrika hapo unaenda kwenye dispensary hapo unatairi.
Eh.
Kule ni kazi. Alafu ni gharama. Jana sijui ameniambia I find kama mwaka sasa umepita.
Eh.
I finally been circumcised. Mimi hata sijafungua kwanza ile message.
Sio jambo hata la kusherekea.
Ni jambo la kawaida wazungu atailiwa mpaka kusema kutailiwa ni nini? Kwa sababu Ulaya
Kwanza takiwa hata huku kwanza utakiwa hata kusema.
wazungu wanakwambia kwamba wameelimika, lakini wanaume wao wanatembea na magovi kama mambwa. Sisi ndio tumewapelekea kutairi. Wakina nani wanani hawa Wasukuma wa mwanzo wanatairi toka kipindi cha kina Mwanamalundi.
Eh.
Ona watu wanatairiwa kule. Unamkuta ngariba kashika kuta ngariba kashika kisu chake anakifanya hivi. Mmepanga msururu kama hivi. Akifika tu anakata hivi.
Na mko faster, wako faster.
Anakata tu hivi.
Hiyo utaishi weka ngozi sima yeye.
Unaona?
Hawa hamna.
Hata wanani wanatairi na Wapare pia wanatairi.
Eh, eh.
Nyaga Wapare wanatairi, hata Wachaga. Wachaga nao wanatairi.
Huku nyanda za kusini siku ilikuwaje kwa wataiti?
Aliyepoteza nani ya kutairi bwana? Unajua bwana makabila tumepoteaga, lakini Juda hapana kwa kweli.
Huku si ilikuwaje? Eh, hiki kaja kata utaiti.
Hapana kwa kweli. Yeye
Hii yote hii nyanda za juu kusini.
watairi yote haya. Anajua mpaka na mahema. Ndio haya mambo bwana yanaoda. Hata kwenye kupotea ukiangalia katika makabila, Juda ndio aliyepotea kuliko watu wote. Na sasa hivi yeye ndio anataka kuwa mataifa.
Eh.
Afadhali unajua Benjamin yeye anaonaga kwamba wazungu ni maadui. Hiyo ndio, yani hiyo ndio mindset ya Benjamin. Hasa wanaotoka Jamaica na wapi huko, yani mindset yao wazungu ni nini? Ni maadui zetu, ndio Marastafari wanatokea hapo. Benjamin inakuwa rahisi zaidi ukimwambia kwamba bwana Esau ni adui yetu. Lakini Juda bwana wewe, na jana tu ametoka kupata ofa ya mzungu. Alikuwa anafanya kazi kwenye restaurant akapewa tip.
Eh,
Amepewa tip. Unajua mazungu yenye hela inaweza akakupa tip zaidi ya mshahara wako. Sasa hapo nakuja kuniambia ni shetani. Nakuja kuniambia mzungu ni shetani, mimi nitakuelewa?
eh.
Hiyo itakuwa ni vita kali sana. Unaona? Kwa hiyo kuna oda ya katika kila kitu. Kwamba Juda yeye ni head tribe na kupotea. Ndio maana anakwambia akaturn thing upside down. Unaona? Akaturn thing upside down. Tumeshamaliza hapo. Nenda kwenye hiyo Isaya tuonyeshe.
Sawa bwana ngapi? 45.
Turn thing upside down ipo. Oh, Isaya.
Sema twende sawa 45.
Isaya 45.
Hiki ni kitabu cha Isaya sura ya 45. Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi. Basi
45. 45. Anzia 8.
45 mstari wa 8. Dondokeni enyi mbingu toka juu, mawingu na yamwagike, yamwage haki.
Mawingu na yamwage haki, hiyo ilikuwa inaenda kwenye uelewa. Na hiyo pia ilikuwa inaenda kwenye the internet, the World Wide Web. Kutoka kwenye the firmament, mawingu yanamwaga haki. Ndio maana ukweli ni symbolic kwa nani, kwa pale kwenye mawingu unapata nini? Rain. Tuendelee.
Nchi na ifunuke ili kutoa wokovu,
Ili kutoa wokovu, ndio maana tunakwambia shetani aliyesemwa kwenye Biblia ndio mnaowaita wazungu leo. Hicho kitu hauwezi kaenda ukakikuta kwenye University of Dar es Salaam. Wanakwambia kwamba bwana, mimi nimepanda mlimani mimi. Na sisi tumepanda mlimani. Tunaelewa. Panda mlimani, kule mlimani hakuna watu wenye akili kweli na sababu. Endelee.
nayo itoe haki ikamee pamoja. Mimi Bwana nimeiumba.
Kwa hiyo excuse ya Sijajua excuse ya watu itakuwaje. Bwana, mimi nilikuwa nimesoma sana. Watu walikuwa wamesoma hawa hapa, wameacha shule wakaanza kuhubiri. Wewe hapo hii ni swala la Mungu. Hapo wewe watu waliosoma wapo. Hawa hapa wamesoma kuliko wewe.
Kuliko wewe.
Wewe umesoma sijui wewe ni technician wa wapi? Hawa hapa watu wamesoma udaktari na wanahubiri Biblia. Wewe ni technician sijui umesoma nini au umesoma ualimu tu. Wewe kama ulikuwa kilaza alafu unaongea ongea nini hapa? Tuendelee hapo.
Ole wake ashindanaye na muumba wake.
Ole wako ashinda naye na muumba wake.
Kigae kimoja katika vigae vya dunia. Je, udongo umwambie yeye aufinyangaye unafanya nini?
Kwa hiyo Mungu hayuko subject kwako. Kama unamuuliza Mungu, bwana, mbona haya mambo yanakuwa hivi? Wewe endelea kuuliza, lakini maisha yako hayabadiliki. Utaendelea kuishi maisha magumu hivyo hivyo. Utaendelea kupelekewa moto. Kwamba wewe unapolalamika kuhusiana na Mungu, wewe unadhani kwamba yule mke wako ambaye anatoka nje ya ndoa atabadilika? Au wewe ukiendelea kulalamika kuhusiana na Mungu, unadhani kwamba utaamka kesho umepona kama unaumwa ukimwi utaamka kesho umepona? Au wewe ukiendelea kulalamika kuhusiana na Mungu, Mungu sijui nini na nini, unadhani utaamka kesho maisha yamebadilika yamekuwa mazuri? Utaendelea kupelekewa moto mpaka utubu au ufe. Kuna njia mbili tu hapo, utubu au ufe. Unaona? Unaona? Hakuna katikati hapo. Ndio sawa na ndio sawa na wewe una star katika movie unaanza kumwambia director, bwana mimi hiyo scene sikuipenda nini na nini.
Badilishe script.
Scene ambayo mimi napigwa ngumi ya kwenye kichwa. Bora hata ungeifanya kwaya kwenye bega. Sasa wewe ndio director. Tuendelee. Kwa hiyo hivyo hicho kigae kati ya vigae vingi, huyo anaweza akawa Esau, anaweza akawa wewe. Unasema kwa nini wewe uliweka wewe 144,000? Kwa nini usingeongeza ongeza kwa 200,000 at least? Watu bilioni 8 alafu unaweka 144,000 tu. Kwa nini usingeongeza ongeza hata ikawa milioni wakabalance kidogo at least iwe 1%? Au nini na nini nini na nini? Tuendelee.
Au kazi yako hana mikono?
Yeah.
Ole wake amwambiaye baba yake wazaa nini?
Au wewe unaweza ukamwambia baba yako kwa nini umenizaa? Wewe utakuwa ni mpumbavu. Hapo sasa tunatoka kwenye mtu wa kawaida tunaingia kwenye mpumbavu.
Au mwanamke una utungu wa nini?
Ndio maana Biblia inawaita hiki kizazi ni tunasema ni mamonster, monstrous children. Baba wewe kwa nini ulizaa wengi? Wewe kazae wachache. Mimi nikiwa baba yako nakwambia kazae wachache na wewe.
Mimi ushazaa wewe.
Sasa wewe kazae wachache na wewe uone. Asi baba nini ungetuzaa wachache. Sasa kuna jamaa limoja lile ni mkubwa, ni mtu mzima. Ana mpaka wajukuu sasa hivi. Kuna mdogo wake alikuwa ananisimulia jamaa alipokuwa kwao wamezaliwa wengi, wanaweza kufika 8. Yule jamaa alipokuwa mtoto, yeye ni mtoto wa kwanza. Akakata mstari ungeishia hapa kwa wanne. Maisha yakawa wazuri.
Kwamba hivyo wanavyopata wengine tungekuwa tunapata.
Sasa wanapoongea pale mdogo wake yupo kule. Anasikia. Sasa mpaka leo bado anasikia. Ina maana hakusahau.
Ukamsikia huyu hataki.
Alafu mamtu ya hivyo akili zao zinakuwa ni za kipumbavu mpaka zinazeeka. Lenyewe nalo lina familia yake, familia yake na yenyewe imelishinda. Yaani wewe hauwezi ndio maana nakwambia huwezi ukashindana na ulikotoka. Huwezi. Yaani wewe utakuwa ni msenge, utakuwa ni mpumbavu. Unaona unaanza kushindana, mama sijui nini na nini. Achana na mama yako. Mama yako tunajua mama yako ni malaya, achana naye. Kwani wewe malaya yako nakuhusu nini? Baba yako ana wake wa nje, wewe wake wa nje wanakuhusu nini wewe? Wewe ni mwanaume ushajitambua, tafuta maisha yako. Baba yako anakuhusu nini wewe? Ya mama yangu sijui aeleweke, aeleweke, unataka aeleweke aende wapi? Nataka aeleweke aende mbinguni au aeleweki? Ndio huyo sasa aeleweki, wewe utafanya nini aeleweki? Wewe unadhani wewe wazazi wako waliomzaa walishinda kumuelewesha wewe mtoto ndio?
Yaani wewe baba yako kama baba yako alishindwa kumuelewesha wewe ndio uje mueleweshe. Achana naye. Wewe umesha kuwa nini, umevuka mambo mengi, umesoma nyingi ulipokuwa mtoto, unakaribia mpaka kufa mpaka umefika mkubwa. Achana naye. Fanya mambo yako. Na sijui mama nini na nini na kuelewa sijui na tuendelee hapo.
Mstari wa 11, Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake asema hivi, niulize habari za mambo yatakayokuja, mambo ya wana wangu.
Badala ya wewe kuanza kusema kwa nini Mungu wazungu wana pesa kuzidi sisi, uliza kuhusiana na unabii, nini kitatokea baadaye. Je, Wachina watatawala baada ya Marekani au Warusi watatawala baada ya Marekani? Hayo ndio mambo mtu mwenye akili anauliza. Unaona? Je, kwa nini historia nyingine hatufundishi? Kuna nini wameficha? Sio naanza kutuletea mambo ya baba yangu, sijui alienda wapi, sijui baba yangu ni mchawi. Achana na babako. Tubu wewe, wewe tubu. Baba yako na yeye ana fungu lake. Wewe una fungu, kila mtu amezaliwa na fungu lake hapo. Hata mtoto wako ambaye ametoka kwenye kiuno chako ana fungu lake. Na ndio maana kuna namna hapa duniani watu huwa inawashangaza kwamba wewe umeenda zako kwa mganga huko. Mganga akakwambia mtoe yule mtoto wa miaka 4, mtoe kafara. Unashangaa mtoto wako mwenyewe unamshindwa. Sababu kila mtu hapa duniani amezaliwa na fungu lake. Mambo tu yanatokea pale unashindwa. Mganga anahamisha majeshi na kwamba basi twende huko kwa rais. Mganga anakula kona. Sababu kila mtu amezaliwa na fungu lake hapa duniani. Okay.
Unarudi
Wewe mzee wako ana maisha mazuri hajakujali, wewe unaishi maisha magumu. Hilo ni fungu lako. Unaona? Hilo ni fungu lako. Mungu kamfanya mzee wako awe hivyo. Tena huenda kwa sababu wewe unafanya mambo ya kipumbavu. Hiyo ni adhabu yako. Wewe sijui nini na nini, mzee wangu anilipia ada, mimi najiuza huku. Hilo ni fungu lako hilo. Endelea kujiuza mpaka ufe. Unaona? Sijui mzee wangu ameleta chuo kikuu, kwani nani alikulazimisha kuja chuo kikuu? Chuo kikuu kwenyewe unatoka mbumbumbu, hauelewi kitu chochote kinachoendelea. Unaona? Mtu wa chuo kikuu, unatoka chuo kikuu tunakwambia tukupe milioni 2 ufanye biashara, halina akili, alielewi. Akili zinaingilia huku zinatoka huku. Yaani ukikaa na mtu haya aliyomaliza chuo kikuu hapa au huko nani vyuo vingine, ukiniambia sasa blaza, ninakupa mtaji hapa, tupe elimu yako ya chuoni. Tena sio mtaji hata wa milioni, nipe mtaji wa milioni 3. Haya anayopita hapa, mpe mtaji wa milioni 3, ametoka na degree yake, mpe milioni 3, mwambie nipe mipango hapa. Yaani akaanza kutoa mipango yako, unaweza ukahisi seli zako za brain zimeanza kufa. Yaani wanapoongea upumbavu unaweza ukahisi umeanza kuruzi na nywele zimeanza kupotea. Kama wazungu wanasema kwamba yani akisikia mtu ameongea pumba anasema anakwambia kwa I feel like I have lost the brain cell. Yaani anaongea upumbavu. Yaani kwamba anaongea pumba hazieleweki. Badala ya kukua una regress. Kwa sababu yaani una mtu unapopitia shule ni sawa na umekuwa dormant.
kwenye latent phase,
Uko kwenye laza tu ukija sasa mtaani ndio wanakucha mbona umelala mdogo?
wanakuwa activate, maisha yanakuwa activate,
Tena uamshi kwa hivi unapigwa teke.
bakora unakuwa activated hash.
Wala nadhani kwamba watu watakuamsha kwamba hey, amka unapigwa teke. Ah, vipi wewe?
Vipi wewe umelala?
Umelala sana wewe. Vipi? Tupo 2022. Wala mimi nililala ni 2020. 2002 mimi ndo nililala. Kwa 22. Kwa 22 na maisha yamekuwa magumu zaidi. Naona hem, tuendelee hapo.
Mambo yanayokuja, maana mambo ya wana wangu na habari za kazi ya mikono yangu.
Moja kati ya habari za mikono ya Mungu ambayo tupo kukutaarifu hapa ni kwamba Marekani itaangamizwa kwa kupitia mabomu ya nyuklia na Urusi ambaye kwenye Biblia anaitwa Uajemi. Unaona? Anakwambia Biblia inakwambia Mungu atawanyanyua Waajemi.
Hiyo ni geography hapo, ili uelewe kwamba Waajemi ni kina nani. Hiyo ni geography. Unajua geography wewe? Kama kuna jamaa mmoja alikuwa anasema sasa hivi mwanafunzi ya sasa hivi ukiliambia itafuta bahari ya Atlantic kwenye wewe kama una mtoto sasa hivi kampe ramani ya dunia, mwambie akuonyeshe bara la Antarctica pale. Mimi nashinda hapa hapa, kesho sio. Mtoto wako wala saba kumwambia akuonyeshe bara la Antarctica. Mimi nashinda hapa hapa, siondoke akikuonyesha. Antarctica iko wapi hapa? Au mwambie akuonyeshe visiwa vya Shelisheli viko wapi. Mimi nashinda hapa hapa, siondoke. Hata wa form 4 hilo tumelipandisha. Huyo ni wa form 4. Mwanafunzi wa form 4 mwambie akuonyeshe visiwa vya Shelisheli. Au mwambie akuonyeshe Mikindani iko wapi.
Tena sasa hivi
Mimi hapa siondoki mpaka kesho.
elimu ya msingi sasa imeongezeka kuanzia la kwanza mpaka la 10. Miaka 10 lazima shule ya lazima. Asinaishia la sita hapo la sita unaenda moja kwa moja, hamna mtihani wa la saba ndani. Moja kwa moja form 1 mpaka form 6. Kwa hiyo ina maana sasa hiyo mpaka form 4 ni lazima.
Wamepunguza. Hiyo
Yaani hakuna kuishia la sita.
kwa sababu elimu ya shule ya msingi siku hizi imekuwa ni upumbavu. Mwambie akuonyeshe Fort Jesus ngome ya Wareno. Mimi hapa na mwanafunzi wa form 4 hapa tunaongelea form 4. Mengine hata yaliyoko chuo mwambie akuonyeshe visiwa vya Shelisheli. Mimi hapa nashinda hapa hapa, kesho siondoke. Kesho siondoke hapa. Kama kuna majamaa bwana tulikuwa tunatafuta Madagascar. Tulikuwa tunatafuta Madagascar. Tulikuwa tunatafuta Madagascar wala. Alafu yale majamaa ni makubwa. Sasa yule ni mzazi, utamfundishaje mtoto wako hapo? Tunatafuta Madagascar bwana. Wewe Madagascar. Madagascar iko wapi? Sasa nikasema huyu tukimwambia atafute chake chake hapa ataipata. Tena hiyo hao ni wazungu. Nilikuwa naangalia hiyo ni documentary ya wazungu. Watoto wa kizungu nao ni sawa na wa huku. Kwa sababu ya ma TikTok, mtoto ana miaka 7 tu TikTok ile hapo.
Ina tick na top.
Ni TikTok ile unaenda unaangalia kule sijui makucha ya nani ni marefu kuliko ya nani. Hiki ndo kizazi cha mwisho. Hakuna kizazi zaidi hapa. Ndio maana ya hawa shehe akasema hiki ndo this is the last generation. Mbele ya hapa wewe unaona kuna kizazi gani?
Hapa
Mtu anaenda kwa TikTok muda wote. Utazani. Sasa kuna baba mmoja wala sijui ni nani. Ni nani akasema yule jamaa akawa anasema sasa tunadhani nyinyi mnashinda mtandao, kwamba watu wanashinda mtandaoni masaa 24.
kwa inform
Tunadhani kwamba ndio wana information, lakini kumbe ndio hamna kitu. Unaona? Mtu kila saa yuko Google, mtu kila saa yuko Insta, mtu kila saa yuko YouTube. Utadhani labda huyu atakuwa na mambo ambayo mimi siyajui mzee. Ulize sasa. Tena nani hiyo ni sensa ambayo ilifanywa Marekani. Tena kule Marekani we muulize bara la Afrika liko wapi? Uone. Sio mimi naongea. Ataonyesha Asia anakwambia ni hapa. Sasa mwambie atafute Mediterranean utaona. Hao ni wazungu kwa sababu
kama haijaandikwa
hao ni wazungu. Sasa mtu kama huyo wewe unategemea nini hapa? Wewe unategemea nini hapa? Hapo kuna hao ndio tunategemea kwamba waje wakae bungeni hapo. Hakuna watu hapo. Ndio maana nashangaa mtu amekaa bungeni na kuna jamaa nyingine lile liko limekazana kama linafuatilia labda point fulani lije litoe nani za maana.
kumbe liko Instagram.
Likija kuchukuliwa na kamera inakuwa naangalia hapo.
Na kwamba watu wanakuwa
Sasa au liko hivi limeangalia haya linasema bwana hapa mimi ni
nishaingia DM hapo hapo.
nishaingia DM hapo nimemwambia bwana tukitoka hapa tukutane sehemu. Ndio maana kinaitwa kizazi cha zinaa. Ama kwamba imefika sehemu sasa tunaanza kuambizana bwana kuna kitabu cha Lawi kwenye Biblia. Kuna Walawi kwenye Biblia bwana.
Dogo mmoja nikamwambia kitabu cha mwisho. Haya chua. Nilikuwa darasani simuoni. Lakini makazani kaingia ndani ya kofia.
Nikamwambia kitabu cha mwisho kwenye Agano la Kale ni kitabu kipi? Akashindwa, akasema labda Agano la Kale ni mbali sana. Nikasema Agano Jipya kitabu cha mwisho ni kipi? Nikasema
Unajua ukianza unajua bwana
yaani sikutegemea. Alafu ni dogo ambaye yuko bright darasani.
Sasa huyu hapo unaweza kutegemea ni nini hapo? Huyo ni asomaji wapi naenda kanisani kila siku.
Anakwambia mimi sisomagi Biblia.
Huyo ni baba wa baadaye au mama wa baadaye. Unategemea kuna nini hapo? Yaani either way we are screwed. Either way we are screwed. Kwa sababu wewe huwezi ukawa unalea mtoto wewe muda wote. Mimi si tuko huku sasa hivi. Hao ndio mama wa kesho, nani wa kesho, mwalimu wa kesho. Wewe unategemea nini hapo? Yaani kwamba wewe sasa tunaenda tunaangalia Kumbukumbu la Torati 28. Huko ni mbali sana.
Bai, huko mbali mno inabidi tuanze kwanza sikia hiki kitabu cha mwisho huku ni Ufunuo Yohana.
Wakati mimi nakumbuka hata zamani mtu na Sunday school kitu cha kwanza vyote.
Ukimention
Kimention vyote ndo kitu cha kwanza cha kwanza.
kwa Wakatoliki kule zile amri za Mungu zile, amri za kanisa, si nini?
Lazima uzijue. Amri zijue. Na sisi tena ilikuwa movie ya Yesu unaangalia. Kwa hiyo Injili shamaliza hapo. Movie ya Yesu ilikuwa tu unaangalia, lazima uangalie.
Luka.
Na movie ya Yesu ni Luka yote hiyo.
Luka.
Kwa hiyo wewe unakuwa unajua. Unaona? Na hiki ndio kizazi cha mwisho. Ndio maana Wamarekani wanaita Generation Z. Alafu hiyo ni official kabisa. Ni Generation Z au millennial. Watu waliozaliwa mwaka 2000 kuja huko. Ni Generation Z ya Z. Mbele ya Z kuna nini? Alafu hiyo sio sisi tumetunga, sio sisi. Ni huko magharibi ndio wanawaita hivyo, ni swala ambalo liko official. Mtu ukisema Generation Z wanaelewa.
Sawa.
Millennial.
Hakuna kitu baada ya hapo.
Ndo sisi, ndo millennial sisi waliozaliwa kuanzia miaka ya mpaka 93, 94 wote hawa. Kwamba wewe mpaka kuja 2000 wewe una miaka 7 ulikuwa unajua nini? Nyuma ya hapo wanaitwa baby boomer. Baby boomer, boomer ni nini? Marekani ilipokuwa ina boom. Na mtu aliyozaliwa baby boomer hapana, huko mbali sana. Hadi hao waliozaliwa 80 nao. Na baby boomer wote hao. Ukija huku mbele ni Generation Z. Na movie nyingi kuna movie ile inaitwa Generation Z ile. Generation Z. Kuna movie nadhani kuna movie inaitwa Generation Z. Ndio bana. No. Unaona? Kwa hiyo wanaitwa Generation Z. Yaani kwa hiyo hiyo ni alama zote zina point kwenye mwisho wa dunia. Kimaadili, kiwatu,
Hata kiafya tu, ki life span kote.
kiafya. Ina point kwamba hii ndio ndo kizazi cha mwisho. Jinsi dunia ilivyo kuwa interconnected, vita. Kwa hiyo sisi ndio kizazi cha mwisho. The last generation.
Ameenda nani hivyo tupige hiyo generation wana. Nenda Mathayo 3:7.
Hiki ni kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 7.
Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja?
Wazao wa nyoka au tuna ndio wao tunawaita millennials au generation Z. Yeah? Kizazi cha mwisho ambacho kimefananishwa na uzao wa nyoka. Ametumia neno viper. Tuendelee.
Basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto.
Ibrahimu watoto, hiyo inaenda kwenye proclamation.
Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya mti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni.
Shoka limeshawekwa kwenye kila mti. Hilo shoka lilikuwa linaenda kwenye prophecy. Kwa sababu unabii ndio the uttermost sifter. Kama kuna kitu bwana, yule brother wa South Carolina, yule brother Tabata. Sio kuna siku watu wamesha mpaka wanamtania kwamba wanamuita Libignator. Unajua kiwa wanaita Libignator. Mimi analipiga yani anamaliza tu anaita Libignator. Sasa nini? Unamuita nani?
Yes.
Yeye kuna video moja alifanya akasema the sifter have been activated. The sifter, sijui ni nani alifollow out alafu ndo akafanya the sifter have been activated, kama umekuwa sifted. Hilo ndo the sifter nini? The sifter ni prophecy. Kwa hiyo kwa sababu at the end of the day wewe utashindwa kwani Scofa anatokea wapi? Scofa si anatokea kwamba yeye akubaliani na kitu fulani. Ndio Scofa huyo akubaliani na unabii. Akubaliani na kwa hiyo hata sifter ni prophecy. Kwa hiyo hilo shoka hapo ni nani? Ni prophecy. Hata unaposema kwamba watu wataungua kwenye ziwa la moto, hiyo ni prophecy pia. Yeah. Hebu rudia huo mstari.
Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni.
Kwa hiyo hilo shoka hapo ni the sifter. The sifter au tunasema ni end time prophecy. Kwa hiyo kila mtu usiozaa matunda. Hapo kwanza Yohana alivyoyaona maniga na makundi kwa makundi akasema nini? Lakini anyway, njooni tuwabatize. Akaongeza msipozaa matunda lakini destination yenu ni kwenye moto. Yohana weje kama kuna watu wengine kurepent itakuwa ni kazi sana. Tuendelee hapo au kama kuna kitu kimebaki.
Hapa naenda kwenye mambo ya ubatizo.
Nenda kwa hiyo Mathayo 11:16.
Mathayo 1:16.
Mathayo 11:16.
Hiki ni kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 16. Lakini nitakifananisha na nini kizazi hiki? Kimefanana na watoto wanaokaa sokoni, wanaowaita wenzao wakisema, tuliwapigia filimbi wala hamkucheza, tuliomboleza wala hamkulia.
Kwa hiyo hiki kizazi ndo kile kile alichokuwa anaongelea Yohana Mbatizaji.
Maana
Sio kwamba wao walipomwendea Yohana ndio watatubu. Wameona tu mbona kama hili jamaa linafundisha mambo mapya, ngoja na sisi tukamsikilize sikilize hapa anasemaje. Yeah. Hebu endelea hapo.
Maana Yohana alikuja hali wala hanywi, wakasema yuna pepo.
Au ndio mangainsea wanatafuta kinani ya bana wewe una nywele umekata nywele
Excuse. Unavaa moto.
Viatu vyenu mbona kama
Mbona wale vijana ni vijana wadogo sana.
kwanza habari anamaanisha kwamba wale watanifundisha nini?
Vijana wadogo.
Ni wahuni tu.
Tunaita ni advertisement.
Waenda wakamalizia kula starehe mkikemu. Ndio maana yake kwamba wewe ujana starehe.
Wanatafuta sadaka.
Ujana starehe ni mtoto mdogo. Sababu kuhubiri kama hivi mtu mpaka amekuja kuhubiri, yani wewe Mkristo anayekuja kuhubiri barabarani ni aliyeenda sana. Kwa hiyo huyo swala la mademu kwake halina, yani ni important. Yani yeye wale wajinga ndio wanao hata familia hamna, mambo yaende. Wanasema mbona mapema sana. Mbona mmeanza kuwa Waswahili mapema sana? Nilikuwa nategemea kwenye miaka labda 45 hivi. Kwa hiyo ni kile kile kizazi ambacho Yohana kwa kiasi ya Wakanani. Yohana alikuwa anaongea nacho ndio hicho hicho. Tuendelee.
Mwana wa Adamu alikuja akila na kunywa, wakasema mlafi huyu na mlevi.
Mlafi huyu. Kwa hiyo mwisho wa
Alikuwa anakunywa.